Mwimbaji aliimba akasema wimbo wa Kikuyu, shokererai.
Mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu.
Turudie tena, rudia tena that chorus.
Njokererai, njokererai andũ akwa, onakorwo mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu.
Njokererai tondu nĩ niĩ Ngai, njokererai, njokererai andũ akwa.
Njokererai andũ akwa, onakorwo mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya.
Rekera na ndĩmwerũhĩrie.
Njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu.
Father, we pray as we speak your word. Father, we pray that Jehovah, you may speak to our soul. Lord, we are listening. May you serve us. And let us, dear Father, may they the one that do according to it. In Jesus Christ we pray.
Amen.
Asanti sana. Nimesema tumesomewa injili yetu ya siku ya leo, na ni injili ambayo tunaijua sana na ambayo kila mmoja ambaye amepitia katika Ukristo ni injili ambaye tunaijua na tunaelewa, na wengine pia tumeikiri. Ni kuikiri ama ni kuikariri? The vine and the branches. Na Yesu akasema, mimi I am the true vine and the Father is the gardener. He cuts off every branch that is in me that doesn't bear fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes it so that it will even be more fruitful. You are already clean because of the word that I have spoken to you. Remain in me and I remain in you. Bwana Yesu asifiwe. The text is ni refu, lakini Yesu akanena akasema, mimi ndiye mzabibu, na mwenye ambaye anazaa mazao mazuri huyo ndiye mtu wangu. Na amenena vizuri, ameeleza maana ya mzabibu na akaeleza naye zabibu ni nini, naye matai wake vile inastahili. Yesu alikuwa ananena kuhusu wafuasi wake, wale ambao wanajiitanisha na yeye, wale ambao wanafuata agizo zake, wale ambao wanaimana mbele zake na wanasema mimi namfuata Yesu, mimi namjua Yesu. Na akasema basi mwenye ambaye ako ndani yangu na hazai mazao anastahili kukatwa aondolewe na ndiposa achomwe, maanake yeye hana, yani doesn't have any importance kwa sababu hazai mazao. Na kwa hivyo tunaambiwa sisi kama Wakristo lazima tuwe watu ambao wako lile tawi nzuri, wako ni watu wanazaa mazao. Lakini je, can we be able to bear fruits when we have not known God? Tunastahili kuzaa mazao namna gani kama hatujui Mungu na kama hatufuati mambo ya Mungu? Na ndiposa Mungu amekuwa akininenea yule ujumbe ambao tunaingianga naye asubuhi, especially ambao tunaongozwa na deacons wetu. Wakati tunaanza ibada ya asubuhi, hĩndĩ ĩrĩa deacon arũgamaga haha agacokera akauga, tembũrangai ngoro cianyu. Reke njigue kana nĩ mũmugaga tembũrangai, mũcokerere Jehova Ngai wanyu.
Nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha, ndahiũhaga kũrakara, aiyũirwo nĩ ũtugi na akerira agatiga kũiguithania ũũru.
Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩa ngamwĩre atĩrĩ,
Awa, nĩ njĩhĩtie igũrũ o na kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, naguo ũhoro wake wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ.
tũngiuga atĩ
Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe tũrĩ haha, tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ na ngoro theru na ũhoreri twĩnyihĩtie tũkiugaga. Nĩtũkumbũra.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbotige kuhera. Ngai witũ arogocwo. Haya ni maandiko ambayo imetolewa katika Biblia hii yenye ambayo tunarudia kila Sunday. Na andiko la kwanza limetoka katika kitabu cha Ezekieli 18. Ezekieli 18 Mstari wake 25 kuelekea mpaka 32. Na yale ambayo tunakiri hayo ndio ningetaka tu tuangalie sana, kwa sababu sina wakati wa kuangalia kila andiko ambalo limeandikwa. Hili neno limekuwa likinena ndani yangu kwa muda, na nikasema tutaweza kuliangalia lile neno la Ezekieli 18 mstari wake 10 25. Nataka utusomee moja kwa moja, na ndio nitakuwa nikikukata, ndio tuangalie yale mambo Mungu ambayo anataka tufanye wakati ambapo tumefungiwa makanisa, wakati ambapo mambo imedhoofika katika maisha yetu. Tunastahili kujiuliza, je, huu ni wakati gani ambao tuko? Je, huu ni wakati ambapo tunahitaji kurejea ndani ya Mungu? Kwa maana sisi twahitajika kuwa mbele za Mungu watu ambao wanahesabika haki. Tusome mstari wa 25.
Ezekiel chapter number 18 verse 25. Lakini nyinyi mwasema njia ya Bwana na si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu siyo iliyo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa. Mwenye haki atakapoghairi na kuacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai, kwa sababu atafakari na kughairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi, hatakufa. Lakini nyumba ya Israeli husema njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, je, njia zangu ziso zilizo sawa? Njia zenu sizo zilizo sawa? Basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadiri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mpaka ghairi na kuyaacha makosa yenu yote. Basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mlioyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufanya kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi ghairini mkaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tusome yote tukiwa tumesikiza. Haya ilikuwa majibizano kati ya watu wa Israeli na Mungu. Walikuwa wanasema njia zetu ziko sawa, njia zako Mungu ndizo ambazo si sawa. Naye Ezekieli kupitia kwa kinywa cha Mungu akasema, Mungu anasema njia zenu ni si ndizo ambazo sio sawa, kwa maana njia za Mungu hazibadiliki, zinakuwa sawa. Bwana Yesu atusamehe. Na unaona hawa watu wa Israeli walikuwa wanajiona na wanajihisi, we are on the light, we are doing the right things, we are doing, tunatenda kulingana na vile ni sawa. Wao wakijiambia, wao wakijitazama, wao wakijipima, walikuwa wanaona tuko sawa. Na ndiposa wanajibizana hapa. You know, look at this. These people, they actually wanajibizana na Mungu. Ati sisi tuko sawa, vile tunaenda kanisa tuko sawa, vile tunatoa fungu la kumi tuko sawa, vile tunatoa dhabihu tuko sawa, whatever we do tunaona tuko sawa. Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanajiona kama mimi natembea kwa fellowship, mimi natembea kwa kanisa, mimi naenda maombolezo, naenda kusaidia wenye ambao hawajiwezi, mimi niko sawa. But Ezekieli akawaambia neno la Mungu, na Mungu anasema mwenyewe njia zenu haziko sawa. Na ndiposa akafika katika mstari wa 30 akanena akasema, I will charge you, all the house of Israel, I will charge you each according to your ways, declares the sovereign Lord. Repent unto the Lord all of your offenses, and their sin will not be Your sin will not bring you down. Rid yourself from all the offenses that I have committed and get a new heart and a new spirit. You will die, O the house of Israel. Akawaambia, basi sababu tunajiona tuko sawa, mimi nitahukumu mtu kulingana na matendo yake. Nitahukumu mtu kulingana na njia zake. Nitahukumu mtu kulingana na vile anavyofanya alipokuwa ambapo ako hapa ulimwenguni. Bwana Yesu atusaidie. That declares the Lord. Unajua wakati Mungu aliona sasa wanabishana, akasema, for my word remain and my word stand. This is what now I need to give a verdict. Nataka kusema, nataka kutoa uamuzi ya kwamba mimi nitawahukumu kulingana na vitendo vyenu, asema Bwana. Na kama sio hivyo mtakufa. But if you don't want to die, repent. That says the Lord. For I have taken no pleasure in the death of anyone, declares the sovereign Lord. Repent and live. That was the message that was bring forth to the people of Israel, ambao walikuwa wanajiona njia zetu ziko sawa. Pengine Mungu akituangalia mbinguni, pengine hivyo ndivyo tuko mbele za Mungu. Tunasema tuko sawa, maanake tunakuja kanisani. Tuko sawa, maanake tunapokea meza ya Bwana. Tunasema tuko sawa, maanake tunajiitanisha na kikundi fulani. Lakini Bwana asema tukiuga tutiĩhĩtie ni kwĩhenia tukwĩhenia. Lakini yeye ni mwaminifu, tukitubu dhambi zetu atatusamehe. What we doing, are we supposed to do? We need to focus and have an upward focus. Tutazame Mungu, tukabadilishe maisha yetu, tuwe na a vertical relationship with God. Tuangalie mbinguni na tutazamie Mungu, tumwambie sisi ni wanyonge, sisi ni wadhaifu, sisi ni watenda dhambi. Maanake mimi ni kama lile tawi ambalo halizai mazao ambayo yastahili katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu atusamehe. We need to have a heavenward focus. Na ndio tuambie Mungu, wewe ndiye twatazamia, wewe ndiye naangalia, chunguza moyo wangu, chunguza roho yangu, chunguza njia zangu, na ndiposa nikaweza kuhesabika haki mbele zako. We need to make a wise decision. In the time that we are living, we need to make a wise decision. Once you have focused unto God, then we need number two, we make the wise decision of living according to the word of God. Ya kukaa kama vile neno la Mungu latuahidi, kama vile neno la Mungu latuhimiza, lazima tuwe watakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Na jambo la tatu, lazima tuchukue hatua ya kubadilisha mienendo yetu na tumrudie Mungu. Yoeli akasema 3:2 mstari wa 13, rehema na msamaha ni kwa Bwana, ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemuasi wala kukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoweka mbele yetu. E Bwana, Yoeli, sorry, nimesoma Daniel. Liinueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkurudie Bwana mwana wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si wepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, nanyi hughairi mabaya. Hivyo ndivyo Yoeli 2 mstari wa 13 anasema. Basi kama ni hivyo, lazima tuchukue hatua. We need to make an action. Just like that of Joel when he said, liinueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Maana Waisraeli Walikuwa naosha mavazi inakuwa nyeupe kama hii nguo. Ukiona ikiwa bali wanaonekana ni weupe, wanaonekana wanavaa mavazi sawa. Lakini Yoeli akawasema sio mavazi yenyewe tu, lakini roho yastahili an action that we need to wash our hearts. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atubariki. Maana yastahili sisi tunapojiangalia tunasema pengine tuko sawa. Naye Mungu tunabishana na yeye akisema hamuko sawa. Tunasema tuko sawa, Mungu anasema njia zetu sio sawa. Basi tunaletewa mambo ambayo ni mengi katika ulimwengu, ili ndiposa tujiangalie na tujitazame na kioo cha kiroho, tuseme ya kwamba hakika hatuko sawa. Haleluya. Na ndivyo tuingie na tufanye kama yule kijana ambaye alipoangalia na walipobishana na akaona kweli njia zangu sio sawa. Alikuwa ameona baba yake kama njia zake haziko sawa, akamuitisha mali na akaenda naye. Akaona njia yake iko sawa, akaona njia mambo yake iko sawa, lakini ikafika mahali akasema, lo, njia zangu haziko sawa. Haleluya. Na diposa akasema, ndio namalizia na haya maneno. Diposa akasema katika, tuende chini. Diposa akasema katika kitabu hiki cha maombi, na ndio tuweze kuomba sababu saa yetu imeenda. In Luke 15 verse 18 and 19. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu nakwambia, Baba, nimekosa juu na mbinguni na mbele yako, sistahili kuitwa mwanako tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka tusimame na hayo maneno. Pengine tunajiambia na tunajisemesha ndani yetu ati njia zetu ziko sawa, na kumbe Mungu hatuko sawa. Kama huyu kijana alivyokuwa anasema mimi niko katika hali sawa, tusimame. Lakini alipokuja kugundua njia zake na mienendo yake iko sawa, akainua mikono akasema, mimi narudi kwa baba yangu, nimwambie nimekosa mbinguni na nimekukosea, nimekosa hata hapa ulimwengu, nifanye kama mtumishi wako. Bwana Yesu atukuzwe. Tazama moyo wako, peleleza roho yako, na kijiona hauko sawa, ambia Mungu akusamehe. Ndiposa tukaweza kupata neema ya Mungu katika maisha na roho zetu. Maana Mungu asema yeye ni mwaminifu na yeye hukumu na yeye ni moto ambaye anahakisha ndani ya maisha na watu ambao tunakaa katika njia ambazo si sawa. Yona wa nyona
Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa,
kuma gũciarwo gwake niĩ no njĩhagia
niĩ no njĩkaga
ũru
ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Tũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa,
njĩma na ndingĩona ndironaga ta ndĩ mwĩhia.
ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana
Lord, have mercy on your people. In the name of Jesus.
Wa rehema, tuziungama dhambi zetu, makosa yetu yote twaleta msalabani mwako. Oh Jesus, we love you. Jesus, we worship you, Jehovah. May your presence, Jehovah God, minister to us. May your presence, Jehovah, minister to our heart. In the name of Jesus, we have done before thee.
Nĩũthecete
Tunakutajirisha Bwana, tunaghairi njia zako, tunaghairi Jehovah maandiko
ta